Mbali, lakini pia wewe kwa nafasi nyingine ni kocha wa makipa, umewajengaje wachezaji wako? Maana moja ya magoli ambayo yamekuwa yakilalamikiwa ni ya mchezo wa juzi dhidi ya Ruvu Shooting. Pengine umemwandaje kisaikolojia atakayekuwa golini ili mistake kama ile isitokee, ama yule kama atarejea basi asiwe na wasiwasi kuelekea mchezo wenyewe?
Nafikiri sisi tumeajiriwa kama walimu, na kama mwalimu utakuwa unafanya kazi tu hakuna makosa yoyote, itakuwa huna faida yoyote. So makosa tunapoyaona kama vile ni kuyafanyia tu kazi, ni part and parcel ya football inatokea kwa mchezaji yoyote, na hivyo ni vitu vya kurekebisha. Ndio that is why tumeajiriwa kama walimu ili tufanye hiyo kazi. So nafikiri tumewaandaa vizuri na tunawapa nguvu, tunawapa morale. Kushinda 3-2 na timu kama Ruvu pia ni good team. So nafikiri tumejiandaa vizuri na wapa morale, na makosa yaliyofanyika tunayafanyia kazi ama tumeyafanyia kazi ili kuyarekebisha kwa mechi zinazofuata.
Swali.
Kwanza nafikiri naomba nisahihishe. Nafikiri muulizaji wa swali la pili aliuliza hajamuona Ramadhani Kabwili, lakini na imani hakuuliza wachezaji wengine. Yeye tu anasema kati ya hizo mechi zilizopatia hajamuona Ramadhani Kabwili. So na nikamjibu kwamba kwa mechi zilizobakia ni kidogo, lakini nina imani utamuona Ramadhani Kabwili. So mimi nasema tu marekebisho ni parts and parcel ya football. Kuna vitu tutarekebisha na kila mechi na mpangilio wake. Kwa hiyo unaweza ona leo Kabwe anaanza, kesho anaanza nani, kesho anaanza nani, hiyo ni mpangilio wake. Lakini na imani Kabwe mtamuona tu kwenye goal na mabadiliko mengine ambayo wachezaji baadhi ambao tutajaribu kuwapa nafasi ili tuwaone.
Asante mwalimu. Na
Tunaweza kuchukua hilo jukumu as a goalkeeper coach. Nafikiri mechi hazijaisha. So tuombe Mungu mechi zinazofuatia na imani utamuona Ramadhani Kabwili. Kwa sababu kwanza nafundisha kwa kila mtu kumpatia nafasi. Huwezi kumjudge tu mtu through training. So unapompatia nafasi ndio unamjudge kama huyu anaweza kucheza kwa kiwango gani. So nina imani mechi zinazofuatia ama zilizobakia utamuona Kabwili bila tatizo lolote.
Kabwili, hebu jaribu tu kutusimulia baada ya mchezo wa juzi kati dhidi ya Ruvu Shooting na kuelekea mchezo wa kesho, wachezaji hali yao ikoje kisaikolojia, na mkikaa wenyewe mnapiga story mambo yakoje? Kwanza tueleze hivyo, alafu pia baada ya hapo waambie wanahabari na washabiki wa timu yenu na wapenzi wa soka kwa ujumla watarajie kuona nini sasa kwenye mchezo wa kesho.
Kwanza niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuamka siku ya leo salama. Pia sisi kama wachezaji tuko salama. Nilichoongea nadhani kitakuwa sio kigeni sana na nilichoongea hapo nyuma kwenye mchezo wetu wa Ruvu Shooting. Sisi tuna mchezo mgumu ambao unaendelea kesho, ambao sisi tunahitaji pointi 3 ili kuweza kuipa heshima ya klabu mwishoni mwa msimu ambao ni ubingwa. Kwa hiyo nadhani sisi kama wachezaji tuna morali nzuri ya kufanya vizuri zaidi ili kuweza kupata pointi 3 katika mchezo wetu wa Mwadui siku ya kesho, kwa sababu ukiangalia ni mchezo muhimu sana na tunamkimbiza mtu ambaye hayuko mbali yetu. Kwa hiyo tutafanya vizuri nadhani siku ya kesho.